Mji wa Songea ni miongoni mwa miji michache ambayo ilitoa upinzani mkali katika vita ya Majimaji kati ya mwaka 1905 hadi 1907, ambapo katika makumbusho ya taifa ya Majimaji yaliyopo Mahenge, manispaa ya Songea, kuna ushahidi ambao unaonyesha moja kwa moja kuwa wazee wa Songea walishiriki kikamilifu katika vita hiyo. Ukifika katika viwanja vya mashujaa wa Majimaji utakuta kuna kaburi la mashujaa 66 ambao walinyongwa Februari 27, 1906 na kuzikwa katika kaburi la pamoja. Pia katika makumbusho haya kuna kaburi la jemedari wa Wangoni Chief Songea Mbano aliyezikwa kiwiliwili bila kichwa katika kaburi la peke yake. Bernard Mahinya ni mzee wa mila na desturi katika Baraza la Makumbusho ya Taifa ya Majimaji.
Mnara huu una majina ya watu 66 ambao walinyongwa tarehe ya 27 mwezi wa pili 1906. Katika mnara kuna majina 66, lakini jina la kwanza ni lile jina la chifu mkuu Mputa Zulu. Kwa pamoja majenerali na wapiganaji hao wote walikataa kata kata kutawaliwa na Wajerumani. Baada ya vita hivi vya Majimaji pamba moto, Mjerumani aliona hana budi ya kuwaita hao machifu pamoja na manduna wao na wapiganaji wao ili kuja kufanya mkutano wa amani. Chifu Mputa alivyosikia kwamba kuna mkutano wa amani, basi walijipanga na kukusanyika eneo la Songea Club pale ambapo waliitwa. Lakini walipofika pale wakajikuta wako chini ya ulinzi wa Wajerumani wakiwa wamezungukwa na maaskari wa Kijerumani. Hivyo hawakuwa na jinsi, sababu pale walikuja bila silaha. Walibakia chini ya ulinzi wa Wajerumani. Hatimaye amri iliyotolewa kwamba wavishwe minyororo, wakidaiwa kwamba wao ni wasaliti au ni wahaini wa serikali ya Kijerumani. Hivyo Wajerumani hao waliwakusanya watoto wa machifu hao na watoto wa nduna hao pamoja na wapiganaji hao ili waje washuhudie tukio la kunyongwa ambalo lilifanyika tarehe 27 mwezi wa pili 1906. Kwa nini Wajerumani waliokusanya wapiganaji hao na wengine ambao hawakustahili kunyongwa na hawakunyongwa? Walitaka tu kuonyesha nguvu za Kijerumani baada ya hao mashujaa 66 kunyongwa. Kwa hiyo kunyongwa kwao kulitokana na kule kukataa kutawaliwa na Wajerumani. Hivyo hawakunyongwa kwa pamoja, bali ni mmoja baada ya mwingine, ili wengine wanasalia na watakaosalia kuto kunyongwa wasiweze kurudia tena tendo la kuikana serikali ya Kijerumani. Matokeo kwamba siku hiyo walinyongwa majenerali wote na wapiganaji wao wote 66 kama inavyoelekeza kwenye mnara huu hayo majina yanavyoonekana. Waliyonyongwa siku hiyo hapa walikuwa ni 66, ndani yake akiwa mwanamama mmoja ambaye anaitwa Mkomanile. Huyu naye alikuwa kati ya wale wapiganaji.
Jalemani waninyengo, Jalemani waninyenga, waninyenga nikauye, nikauye na madoda.
Hili hapa tuliposimama mbele yetu ni kaburi la Nduna Songea. Songea yeye hakunyongwa tarehe 27 kama mashujaa wale wengine 66 waliyonyongwa. Huyu alikuja kunyongwa siku ya tatu. Wajerumani walitaka abakie ili awe kama msaidizi wao, lakini Nduna Songea alikataa. Kwa hiyo siku ya kwanza walimbembeleza, alikataa. Siku ya pili alikataa. Siku ya tatu Wajerumani wakawa hawana jinsi, ikabidi wamnyonge, na mahala walipomnyongea ni pale pale ambapo mashujaa wengine walinyongwa. Sasa kilichotokea kwa Songea, kamba ya kwanza alipotundikwa baada ya kuangusha yale mapipa, Songea alikata ile kamba ya katani akaanguka chini. Wajerumani wakaamua kumtundika tena. Baada ya kumtundika tena, wakaangusha mapipa yale, Songea akakata kamba ile akaanguka chini. Wajerumani wakatundika tena kamba ya tatu, lakini walivyoangusha yale mapipa, Songea alianguka chini akiwa bado hai, lakini akiwa na majeraha shingoni kutokana na zile kamba zilizokuwa zimemkwaruza. Wakati masuala haya yanatendeka, mtoto wake Nasoro Songea alikuwa amesimama hapo akishuhudia. Wajerumani walivyoona kwamba Songea hajafa kwa kamba, waliamua kumalizia kwa risasi, na walivyomalizia kwa risasi, wakaamua kuja kumzika hapa hapa maeneo haya ambayo mashujaa wengine wamezikwa. Lakini baada ya kufika hapa wakakuta kwamba lile kaburi walizikwa mashujaa wengine wamekwisha lifukia. Kwa hiyo waliamua kumleta hapa mahala pa peke yake na kumzika chini ya mti huu unaoona uko kichwani. Huu mti unaitwa Chikunguti, na mti huu hauzeeki wala hauozi wala haubungui, na ni mgumu kupita miti yote iliyoko hapa Songea. Baada ya kumzika, Wajerumani wakawa wamesahau kitu kimoja, kwamba walitaka kujua kichwa cha Songea kilikuwa na nini cha kuweza kukata kamba tatu. Kwa hiyo walikuja kufukua kaburi hili na kukata kichwa na kukifungia kwenye sanduku. Inasadikiwa kwamba kilikwenda Ujerumani. Vitendo hivyo wakati vinatendeka, mtoto wa Songea akawa anaona huyo Nasoro. Baada ya hapo Songea kwa kuwa aliagiza mtoto wake asiuawe na Wajerumani, mtoto huyu baada ya kunyongwa baba yake na kuzikwa hapa, aliamua kuhamia kilomita 22 kusini magharibi mwa Songea kunakoitwa Matimira. Baada ya hayo yote kukwisha, Wajerumani kwa kuwa walimuona Songea ni mpiganaji wa mwisho au nduna wa mwisho aliyenyongwa, kwa hiyo wakalipa jina la nchi hii Songea. Songea hapo awali ilikuwa inajulikana nchi kama jina la Ndonde. Ndonde maana yake ni amani. Wajina hawakuweza, Wajerumani hawakuweza kulitumia jina hilo, bali wakaita sasa Songea. Kwa hiyo mpaka hivi leo jina la Songea linatumika kwa kuwa huyu ni chifu wa mwisho au ni nduna wa mwisho kunyongwa na Wajerumani.
Pamoja na silaha zao duni, walikubali wanyongwe. Hawa ni mashujaa tunaowakumbuka leo ambao walipanda mbegu ya utaifa na uzalendo. Vita vya Majimaji vinatufundisha wakati wote tuwe tayari kulilinda taifa letu. Chifu Songea Mbano Gama, yeye pamoja na mashujaa wengine waliozikwa mahali hapa, ninaomba niwakumbuke pia Machifu Mputa, Chifu Mpambalioto wa hapa Songea. Makumbusho daima yatabaki kuwa njia bora ya kuhifadhi historia yetu.